Nikawa naitoa, naendesha, natoka, naenda supermarket, nafanya nini na nini. Maelezo yakarudi mara ya pili. Goodluck, nimesema usiendeshe hii gari. That was God. Mungu ananisemesha. Okay, nikasema acha niache. Sio kwamba sisikii maneno ya watu, nayasikia. Na sio kwamba nikiendesha naendesha ili kupinga maneno ya watu, no. Kwa sababu kama ningekuwa napinga maneno ya watu, nitakiwa niwe naendesha gari ikiwa vioo wazi. Ile gari ilikuwa tinted. Nitakiwa niendeshe vioo wazi, nizunguke mji mzima, kila mtu anione kwamba hello, tumekuona leo na una cruise na ile gari. Definitely watu wanaijuaje gari ilikuwa silver, mimi nilirudisha kuwa nyeusi, nilipaka rangi kuwa nyeusi. So unajuaje kwamba huyu ni yeye? Now plate number, ukiona mtu wa hivyo ni shetani, ni monitoring spirit. Unafuatilia plate number ya gari yangu kwa ajili ya nini? Unataka kuniua? Unatafuta nini kutoka kwangu? Nimekuinfluence kiasi hicho cha kutaka mpaka ujue plate number. So no, I would never drive that car. So maelezo yakarudi kwa mara ya pili, don't drive. Nikasema okay. Then ikatokea wakati mmoja kuna rafiki yangu nafikiri alikuwa na harusi, akaniazima gari. Nikamwambia gari ipo, shika. Akachukua akaenda. Alipoirudisha ile gari usiku wa siku hiyo, wakati naomba Mungu akaniambia Goodluck, gari nimesema usiendeshe, na sio tu kuiendesha, hata kumpa mtu mwingine aendeshe usiendeshe. Now Mungu akikuelekeza kitu hahitaji kujieleza kwa nini anakwambia.
Na waumini ndio wana magari mengi kweli kweli. Gari nilizowahi kutoa kwa waumini zinafika karibu 200. Maana sasa hizo sitangazi popote kwa sababu hao si waumini wako kanisani. Unasema tu mwambie fulani aende pale kwa akachukue ile gari basi. Mwambie yule. Hata hapa wote watu wangu waliosimama wana magari, waambie tu, watakwambia, watakuonyesha magari yao.
Nilikuwa nasumbuana sana na Mungu kwa maana ya kwamba nitafika sasa nitaiwasha. Nawasha sasa, Mungu sijaiendesha ila si nimeiwasha, injini itakufa hii. Unaona? So nikawa naiwasha nikiwa najua okay, Mungu ametoa instruction sasa hivi, amenipa instruction nisiendeshe. Huwezi jua baadaye atanipa instruction gani, mimi sijui. Kwa maelekezo atakayonipa baadaye, unakuja kunipa Mungu, ukija kunipa maelekezo mengine afu injini imekufa nianze tena kutibu injini. So nikawa naiwasha. Naiwasha naendelea. Mkatafute solution kule. Waliokuwa wanataka uhai wangu sio huyu aliyenipa zawadi ya gari. Pengine hata hajui. Hajui. So ukiniambia sasa hivi katika ulimwengu wa kiroho ya kwamba nini nilikuwa nafikiria wakati huo, nitakuuliza tu swali moja. Msiba wangu ungekufikirisha nini?
Nadhani atakuwa na mtazamo tofauti.
Kulikuwa na msimu ambao Mungu alikuwa anatengeneza hiki unachokiona mbele yako sasa hivi. Msimu ulipopita Mungu akaruhusu. Kwa kuhusu nyimbo, Mungu akitupa neema ya kutoa nyimbo, mtaziona nyingi. Of course nilikuwa na vipindi vya kurekodi nyimbo nyingi sana katika hicho, nyimbo nyingi sana. Nyimbo nyingi sana. Nimerekodi nyimbo hata nyingine naongea na producer wangu, ananiambia hizi zitatoka lini sasa? Lakini nyimbo hizi sio kitu ambacho natamani watu wakione zaidi, kwa sababu ninachokitazama sasa hivi kwenye maisha yangu ni kile ambacho kitampa Mungu utukufu peke yake. And hata hii interview it's not like a comeback. It's not a comeback. So mtu asiwahi kusema oh, da mwanangu umefanya comeback moja. I'm not coming back anywhere. I never left to go to anywhere. It is my relationship with God. Ni mahusiano yangu mimi na Mungu, okay?
Baadhi leo hii sasa hivi wanamwamini.
So kama ni
Kwa hiyo lazima there has to be a pioneer. Lazima kuwa na watu wanaopioneer katika kile kitu wanachokiamini. Kwa hiyo unabii wa uongo au manabii wa uongo watakuwepo, watakuja, hata wapo, lakini wapo sawasawa na walivyo wachungaji wa uongo wapo pia. Wapo pia walimu wa uongo wanafundisha uongo. Wapo pia maaskofu wa uongo. Vyote hivyo vipo.